Sijui amekamatwa na nini, sijui mawazo yako kwenye Simba na Yanga. Maana unajua leo hii kuna vitu ambavyo watu vinawateka mioyo kuliko hata Mungu. Mtu yuko tayari, niongezeni sauti na niumiza. Watu leo unaweza ukashangaa mpira ukapata washabiki lakini sio Mungu. Mpira ukapata pesa lakini sio Mungu. Mchango anaotoa kwenye mchezo sio sawa na sadaka anayompa Mungu. Mioyo ya watu unaweza ukashangaa iko huko. Hivi yuko hapa, kumbe ana chat kwenye simu. Tunajua tuna mtu anasikiliza neno la Mungu, kumbe anaangalia. Yupo anaangalia mpira. Hata kusema amen hawezi kusema amina. Watu wanalala bila kuomba kwa sababu ya mpira. Ehe. Watu wako hapa wana timu zao. Nasikitika kusema zingine zinaitwa za mashetani. Lakini yeye baba anasema ni timu yake wakati ni ya mashetani. Yaani wanadamu wanatekwa. Unashangaa moyo umekamatwa. Yaani kumpenda Mungu, yaani ni siku za mwisho. Upendo wa wengi unapoa. Kumpenda Mungu mtu anaona anapoa. Hebu sikiliza nikwambie, vitu vyote, michezo, starehe, anasa zinapita, lakini Mungu hatapita, yeye anadumu milele. Miziki inapita. Nakwambia miziki ya dunia unayopenda inapita. Nakwambia anasa unazopenda zinapita. Starehe unazozipenda zinapita. Lakini yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, yeye hatapita milele, yeye ni wa milele, yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mitandao mingine itapita, lakini mtandao wa kuokoka haupiti. Mtandao na channel ya Yesu haipiti. Channel zingine zitapoteza mawasiliano, lakini channel ya wokovu inaendelea. Channel ya wokovu inaendelea. Ndio maana Yesu hata leo yuko kazini, anaendelea kuokoa. Ndio maana anaitwa Mwokozi, na mtu lazima afanye kazi yake. Daktari anaitwa daktari kwa sababu anatibu watu. Dereva anaitwa dereva kwa sababu anaendesha gari. Mwalimu anaitwa mwalimu kwa sababu anafundisha watu. Yesu naye anaitwa mponyaji kwa sababu ni daktari. Anaitwa Mwokozi kwa sababu anaokoa. Anaitwa Mungu kwa sababu anasamehe. Anaitwa mwenye nguvu kwa sababu hakuna jambo linalomshinda Yesu Kristo. Mambo yote tunayoona yanapita. Ndoa zinapita. Kwanza ndoa watu wengi leo zimewashinda. Usiku ukiingia kesi zinaanza, mafaili yanafunguliwa. Kuna ndoa ziko mzungufao. Ina maana leo unashangaa ndoa zinakuwa ndoano. Unashangaa mwanamke anataka kuoa mwanaume, mwanaume na yeye anataka kuoa mwanamke. Yaani hizi mbegu gani? Nikawa naambiwa mtu mmoja, yule baba anafanya kazi fulani. Mungu akamsaidia akapata pesa, akajenga nyumba. Alipojenga ile nyumba, wamezaa vitoto viwili. Mungu ndio kwanza kumekucha, wameanza kuzaa, wana vitoto viwili. Yule baba alipojenga nyumba, yule mwanamke akatafuta jinsi ya kumfukuza mwanaume, akamshikia kisu amuue. Anataka kumuua ili arithi nyumba. Yaani anaona nyumba ni bora kuliko mwanadamu. Zamani za ujinga, anamshikia kisu. Yule baba alitoka kama Hivyo hata nguo hakuchukua, chochote hakuchukua, akaondoka na mwanamke, akaondoka akaenda kuanza maisha, akaanza zero. Amemwachia yule mama, amemwachia jengo. Na kweli kwa usalama wako si heri uondoke? Sanaweza hakutegea hata akakumaliza. Leo watu wana roho za kikatili, wamepagaliwa na roho za kipepo. Dalili za siku za mwisho, dalili za ujio wa Yesu. Yule baba akaondoka akaenda kuanza maisha pengine, kwa sababu alikuwa hamjui Mungu bado wala hajaokoka. Mungu akamtetea. Baadaye akaendelea kuishi huko, Mungu akambariki, akajenga nyumba, akaoa mwanamke huko, maana ni zamani za ujinga huko, Yesu hakuwemo mle ndani. Wamekaa huko, Mungu akawabariki. Walipowabariki, huyu anaona wivu, akaanza kuona wivu, anamuonea wivu yule. Nikawa napewa habari zake, nikasema ningemjua, ningeenda nimwambie yule baba, kaa chonjo, lazima ukae kwa kujihami, maana leo watu wamekuwa wataka vitu. Yuko tayari atoe roho ya mtu kwa sababu ya kutaka pesa. Ameshindwa kufanya biashara, ameshindwa kufanya kazi za mikono, ameshindwa kilimo, anaona heri atoe roho ya mtu, aende afanye ujambazi, auwe mtu. Na mimi nataka nikwambie, utaua wanadamu, lakini hasira ya Mungu ni kali mno juu ya maisha yako. Kwa sababu Mungu ameumba watu, wewe unataka kuua watu kwa sababu ya kuwanyang'anya pesa. Unataka uue watu kwa sababu ya kutaka vitu. Ndio maana leo watu wanauana, watu wanauawa ovyo, watu wanavamiwa ovyo, wanauawa kwa sababu mtu kahangaika, kapata pesa, katengeneza kajumba kake, katengeneza kaduka kake, mwingine anakamezea mate, anaenda kubomoa wakati sio kazi yake. Nataka nikwambie, utayafanya yote, lakini hasira ya Mungu hutaikwepa. Hasira ya Mungu hutaikwepa, wala hutaikwepa kwa chochote. Hasira ya Mungu ni kali mno. Mungu ana hasira na ulimwengu. Mungu ana hasira na wanadamu kwa sababu wameiacha sheria, wameacha maagizo ya Mungu. Anafikiri yeye akishaua amemaliza. Nataka nikwambie, kuna mtu aliwahi kuua kwenye Biblia anaitwa Kaini. Wakati ameimwaga ile damu ya ndugu yake Abel, Biblia inasema ile damu iliendelea kulia, ikaendelea kumlilia Mungu. Na ndivyo leo damu zinavyomlilia Mungu kutoka kwenye ardhi, zinapiga kelele, maana zimeuawa bila makosa, zimeuawa kwa uonevu, zimeuawa kwa wivu na fitina. Leo mtu anadiriki kununua mtu ili aende akaue mtu mwingine. Nataka nikuonye, acha, acha mara moja. Mungu anakupenda, Mungu anataka ugeuke, Mungu anataka ubadilike, Mungu anataka uyaache hayo. Utaziona baraka za Mungu. Ninakuombea neema ya Kristo, ninakuombea msamaha kwa Yesu, ninakuombea upendo wa Mungu uwe juu ya maisha yako kabla Yesu hajarudi. Haleluya. Mambo mengi yanatokea, upendo wa wengi kupoa, ndugu kwa ndugu wanachukiana. Leo unakuta familia zinachukiana, hazina amani. Ni familia moja, ni nyumba moja ya ibada, lakini hawapendani, wanachukiana, wanatakiana mabaya.
Mwanadamu, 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 geuka. Upendo wa Mungu bado unakuvuta. Geuka, mgeukie Mungu wako. Yesu anazungumza dalili za ujio wake. Anazungumza mambo mengi, haitoshi kuyasema yote, labda tumalize mwezi mmoja. Anazungumza manabii wengi wa uongo wanatokea. Leo dunia imejawa na uongo. Hebu sikiliza, Mungu akaniambia, Mungu anafanya harakati za kuukomboa ulimwengu. Ukisoma Yohana 3:16 inasema atumia mwanawe Yesu Kristo kuukomboa ulimwengu. Na shetani na yeye anatumia mwanae wa pekee ambaye ulimwengu hatukujua kama shetani ana mwana wake wa pekee. Ukisoma katika Yohana sura ya 8 mstari wa 44, Yesu anawaambia wale wema katika hiyo kweli, maana asemapo uongo husema yaliyo ya kwake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Kwa hiyo shetani leo ameachilia roho ya uongo, wakawa sio wa kawaida. Mpaka Lutu anatoka Sodoma, hakuna aliyetambua. Mungu ananyesha mvua, Mungu anashusha mvua na waangamiza. Nataka nikwambie mwanadamu, badilika. Mungu anakupenda kabla hajaachilia ile hasira yake juu ya ulimwengu huu, kwa sababu ulimwengu umeharibika. Ndio maana leo hata ukitafuta mabikira huwapati. Hata katoto kadogo ka miaka 4 kanajua kuoa, kanajua kuolewa. Katoto ka miaka 4 kanajua kuoa, kanajua kuolewa. Mtoto mdogo, kwa sababu dunia iko kwenye utandawazi. Leo dunia iko kiganjani. Unashangaa wewe una simu yako hujui hata kuitumia, lakini mtoto mdogo anajua matumizi ya simu kuliko wewe. Usiku ukiingia, anajua wanaojiuza, anajua yanayotendeka kuliko wewe. Wewe ukijitahidi sana ni kutuma message, ukijitahidi sana ni kutuma tafadhali nipigie, ukijitahidi sana ni kubipu, mengine huyaelewi. Lakini mtoto mdogo, dunia iko kiganjani, ulimwengu umeharibika. Yesu akasema mambo mengi yatatokea, ndipo mtakapoiona ishara kuu ikitokea mawinguni. Yesu anaporudi kulinyakua kanisa, usifikiri tunalia ovyo. Tena wakati umetulia nikawa nasema Mungu tusaidie basi kesho tulie, ili dunia yote ijue kwamba sisi tunalia. Hata usiposema amina, sina wewe unashangaa. Sina wewe unashangaa. Maana watu wamekaukiwa kiroho. Yaani wamekaukiwa. Sikiliza nikwambie, ishara kuu kutokea mawinguni baada ya dalili nyingi za ujio wa Yesu Kristo, baada ya dalili nyingi za Yesu kuja, nataka nikwambie mwanadamu, Yesu anakuja na habari njema ya ufalme. Maandiko yakasema itahubiriwa kuwa ushuhuda katika mataifa yote. Ndio maana tunahubiri injili ya ushuhuda. Usije ukasema hukusikia. Tunakuhubiri usikie ili uamue. Ukiamua utapona, ukikataa hayanihusu. Utapambana na Mungu aliye Wote tumeumbwa kwa sura ya Mungu, wote tumetengenezwa na Mungu, wote tumefinyangwa na Mungu. Kwa hiyo iko siku mwanadamu utatoa taarifa mbele za Mungu. Hebu sikiliza nikueleze. Watu walifumba macho na masikio wakati wa Nuhu, mpaka Nuhu anaingia kwenye safina, mpaka wanyama wanaingia kwenye safina, lakini mwanadamu mwenye degree ukutani hakuingia. Mwanadamu mwenye certificate hakuingia. Mwanadamu anayejua A, E, I, O, U hakuingia. Yule kobe asiyeenda darasani akaingia. Hata yule kinyonga mwenye fasheni kuliko mtu yeyote. Unajua kuna watu leo wanajaribu kutafuta fasheni, lakini hutamfikia kinyonga. Kinyonga ana fasheni zote na anayo majibu kwa kila mtu. Akipita aliyevaa nguo kama yangu atajibu. Akapita aliyevaa nguo kama yako atatoa majibu. Akipita mwenye suti na yeye anatoa suti. Akipita mwenye rangi nyekundu na yeye anatoa. Ndio ujua uweza wa Mungu ni wa ajabu. Wanadamu wanahangaika na fasheni, wanahangaika na mambo mengi, wanateseka na mambo mengi. Hawateseki kwa ajili ya roho zao, hawateseki kwa ajili ya maisha yao, hawateseki kwa ajili ya kuandaa roho zao. Sikiliza nikwambie, maisha ya dunia hii ni ya muda. Kuna maisha baada ya dunia, kuna maisha baada ya ulimwengu, kuna maisha baada ya kutoka kwenye mwili, kuna maisha duniani hapa sio mwisho wa maisha. Kuna watu wanafikiri mtu akifa ndio amemaliza. Maandiko yanazungumza baada ya kifo ni hukumu. Mtu anapoondoka katika ulimwengu, ndio maana utakuta watu wanasema mwili wa fulani, yule fulani amekwenda wapi? Amekwenda kuripoti kwa Mungu. Aliishije katika dunia hii? Kama alikuwa ni mchawi atajibu. Kama kazi yake ilikuwa ni kuwarushia wengine majini atajibu. Kama kazi yake ilikuwa ni kuwafanyia wengine mabaya atajibu. Kufa sio mwisho. Usijidanganye wala kudanganyika. Yesu akazungumza matetesi ya vita, ufalme kupigana na ufalme. Hayo yote ni mwanzo wa utungu, watu kuchukia watu wa Mungu, manabii wengi wa uongo kutokea na kudanganya wengi. Ndio maana leo watu wanadanganywa. Angekuwa amekuja muongo muongo hapa, watu wangejaa. Angekuja muongo muongo, maana watu wanapenda uongo kuliko ukweli. Angekuja mtu hapa wa kusema jamani, mimi ninagawa pipi bure na waombea halafu nawapa na pipi, watu wangejaa. Ningekuja na ndizi mbivu hapa nikawaambia nitawaombea, nitawapa na ndizi mle, watu wangejaa. Watu wanataka kudanganywa, hawataki kuelezwa ukweli. Hebu sikiliza, baada ya mambo hayo, maandiko yanasema ndipo mtakapoiona ishara kuu, mwana wa Adamu akija. Ukisoma Ufunuo 1:7 inasema tazama yuwaja na mawingu. Yesu leo wanamdharau, Yesu leo wanamuona hafai, lakini nataka nikwambie mwanadamu, Yesu ni mfalme tena wa wafalme. Yesu ni Bwana tena Bwana wa mabwana, tena Yesu ni Mungu. Natangaza Yesu ni Mungu, tena ni mwana wa Mungu aliye juu. Jamani, Yesu ana Wote. Yesu anazo nguvu zote. Aliniponya magonjwa, atakuponya na wewe leo. Alinisamehe dhambi, atakusamehe na wewe leo. Aliniponya mimi, atakuponya na wewe leo. Rikabasika. Yesu ni dokta. Wanadamu mgeukie. Mgeukieni Mungu. Usione watu na akili zetu tunapiga kelele hapa, ukafikiri labda tumekoswa kazi. Tunazo kazi za kufanya. Ukafikiri labda hatuna ajira. Tunazo ajira. Ukafikiri labda hao watu hawajui, hawaelewi. Kuna watu hapa wana ajira zao. Labda mhubiri tu kwa ndio hana ajira, kwa sababu Mungu ameniita na mimi nifanye kibarua cha kupiga kelele, nifanye kibarua cha kukuambia Yesu anakupenda, nifanye kibarua na kufanya kazi sio na mshahara. Hii kazi haina mshahara, haina cha kwamba labda mhubiri yule atalipwa mwisho wa mwezi. Nani anakulipa? Malipo yangu yako mbinguni. Ndio maana Yesu akasema Ufunuo, anasema anakuja na ujira wake. Ujira tutapokea kwa Baba, ujira tutapewa taji mbinguni. Ndio maana kwenye huduma za kiroho hazina mshahara sana. Mungu huwa anatoa tu kwa posho na marupurupu. Ndio maana akatuonya akatuambia, utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Ridhika na kile Mungu anachokupa, hata kama ni kidogo, mpe Bwana utukufu. Haleluya! Ndipo mtakapoiona ishara kuu Yesu atakaporudi kulinyakua kanisa. Hakanyagi katika dunia hii. Anaporudi kulinyakua kanisa, hakanyagi katika dunia hii. Alikuja mara ya kwanza Yesu, akaja akazaliwa, akaishi katika dunia hii. Lakini anapokuja kulichukua kanisa, ninapozungumza kanisa, nazungumza mtu yeyote kutoka dhehebu lolote ambaye ni mcha Mungu, amejitenga na uovu, amempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaishi maisha matakatifu. Huyo ndiye kanisa la Kristo. Yesu anaporudi kulichukua kanisa, atakomea katikati ya uvutano wa mbingu na dunia. Anapokomea katikati ya uvutano wa mbingu na dunia, maandiko yanasema hao waliolala katika Kristo Yesu, waliolala ina maana waliokufa katika Kristo Yesu, Biblia inasema hatutawatangulia, watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana tutabadilishwa. Tunapobadilishwa tutanyakuliwa na kwenda kumlaki Yesu hewani na kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Unaweza ukawaza tunakwendaje? Utakumbuka siku Yakobo amelala kwenye mahali ambapo Ibrahim alikuwa amemjengea Mungu madhabahu, wakati akimkimbia ndugu yake Esau. Akafika mahali kulipokuwa na madhabahu zamani aliyokuwa amejenga Ibrahimu babu yake pale. Wakati amelala akaanza kuota malaika wanapanda na kushuka, na wala akaziona ngazi nyingi wakipanda. Nataka nikwambie, kuna Ngazi nyingi sana katika hewa. Kuna ngazi nyingi ambazo hazionekani kwa macho ya damu na nyama. Tutapaa kwa nguvu na kwa uweza wake Yesu Kristo. Tunakwenda kumlaki Yesu hewani. Siku hiyo maandiko yanasema mbele yetu leo tunaimba unatudharau. Tunarukaruka sokoni. Tunarukaruka hadharani. Mpaka watu wanaweka na madoido na makopo. Mpaka watu wanaweka na tai. Mpaka watu wanamwekti na ndege kunguru. Mpaka na vijana wangu wanaimba ili tu mwanadamu asikie. Lakini mwanadamu bado hasikii. Anaona hao wanaimba ndio hazimo. Nataka nikwambie tuna akili timamu. Kama ni kusoma Kiingereza kinapanda. Unajua mwingine akishajua tu good morning anaanza kubabaisha watu. Anafikiri ya kwamba sasa hiyo ndio lugha itakayompeleka mbinguni. Sikiliza, mbinguni tunakwenda kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tukijazwa, tukajaa, tunanena, tunaongea Kizungu kinaisha, tunaongea Kiswahili kinaisha, tunaongea Kikabila kinaisha, tunaongea Kisukuma kinaisha, tunaongea Kihaya na Kiingereza kinaisha, tunaongeza Kirusi, Kifaransa kinaisha. Tunaanza kunena kwa lugha za mbinguni ambazo hata shetani hasikii, hata mapepo hayasikii, hata mtu yeyote hasikii. Tunazungumza na lugha za mbinguni kwa sababu Yesu anatupenda mno. Haleluya. Yesu anakuja na mawingu. Anapokuja na mawingu ndipo tunanyakuliwa. Na siku hiyo hatufanyi kibarua cha kuimba kama unavyotuona. Siku hiyo Biblia inasema mbele yetu milima, maana sasa hivi tunaimba milima hiyo hiyo, milima hiyo hiyo, uto tu milima tudogo tudogo uto. Yawezekana tutakuwa tuna tusololisti wakina mlima Kilimanjaro watakuwa pengine wanaimba sauti ya tatu. Kina mlima mrefu kuliko milima yote duniani Everest, pengine watakuwa wakiungurumisha besi, usiniulize. Lakini maandiko yanasema siku hiyo mbele yetu milima na vilima vitaimba na miti ya kondeni itapiga makofi, kwa sababu bibi harusi wapi ulishawahi kumwona akiwa ndani ya shela? Mungu ametuwekea heshima kuu. Mungu ametuwekea heshima ya ajabu. Ijapo leo utadharau, utaona hawa wanaopiga kelele hawana akili, utaona hawa wanaopiga kelele zimefyatuka. Maana zingekuwa zimefyatuka tungetembea uchi, lakini hatutembei uchi, tunatembea sawasawa, ila tumeokoka, tumempata Yesu, tunajua tunakoelekea ni kwenye maisha ya milele. Analinyakua kanisa. Muda wangu umeisha, lakini nataka niseme, anapolinyakua kanisa Yesu Kristo, nashukuru kwamba hata wanadamu wanaiga mambo ya mbinguni. Sikiliza, leo mtu hawezi kwenda kwenye harusi, kwenye sherehe yeyote bila kuwa na kadi, na kadi inayotolewa ni ya mchango kwanza, si ndio hivyo? Akitoa kadi ya mchango ndio anapewa kadi ya harusi ya kumruhusu aingie ukumbini. Mbinguni na penyewe mtu kama hana kadi ya wokovu nasema haingii. Nasema haingii. Kadi ya kuingia mbinguni kuokoka, kuwa na Yesu, hiyo ndio kadi yako. Ukifika kwenye mlango unaulizwa cheti kiko wapi? Unasema Bwana, nilikubali kuokoka, kadi hii hapa. Unaambiwa ingia. Kama leo tu kwenye sherehe ya jirani yako Huwezi ukaingia kama huna kadi, hujatoa mchango. Huruhusiwi kuingia. Watu wanafikiri mbinguni tutaenda kiholela. Mbinguni hatuendi kiholela. Ukisoma Biblia inasema hivi, muhuri wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii Bwana awajua walio wake, na tena kila litajaye jina la Bwana auache uovu. Sasa leo watu wanafikiri ni waongo wanakwenda mbinguni. Unakwenda kumdanganya nani mbinguni? Ni majambazi, lakini wanataka anakwenda mbinguni. Unakwenda mbingu ya nani? Ni wavuta sigara wanafikiri wanakwenda mbinguni. Unakwenda mbingu ya nani wapendwa? Kwanza mbinguni hata tumbaku haipo. Leo unayo nafasi ya kubadilika, unayo nafasi ya kujisalimisha, unayo nafasi ya kubadilika. Mungu ameandaa mambo mazuri. Kanisa linaponyakuliwa linakwenda kwenye harusi au kwenye sherehe ya miaka 7. Hakuna mwanadamu ambaye, ongeza sauti, amewahi kufanya harusi ya sherehe ya ndoa yake ya miaka 7. Lakini mbinguni tumeandaliwa sherehe ya miaka 7. Nikuombe usimame, muda wangu hauniruhusu sana. Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Natoa wito kwako mpendwa. Yesu anakuja. Wakati wa Nuhu ilikuwa hivi hivi. Wakati wa Nuhu, Nuhu alikuwa akiwahubiri, anawaambia njooni tujenge safina. Walipita wakadharau, wenye kucheka walicheka. Hata wewe unaweza ukawa ukadharau, ukacheka, au saa nyingine ukakasirika, vyote vile. Lakini hiyo haijalishi. Neno la Mungu linasema lazima habari njema ya ufalme ihubiriwe katika ulimwengu wote na kwa mataifa yote kuwa ushuhuda. Habari njema ihubiriwe katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda. Kwa ninakwambia ushuhuda, huyajui maisha yako. Yawezekana umebakiza masaa, yawezekana umebakiza dakika, hata kama Yesu hajawa kurudi leo, lakini yawezekana ukawa umebakiza sekunde. Heri njoo kwa Yesu, join kwa Yesu, ujiunge kwa Yesu. Kwa Yesu tunaongezwa miaka. Yawezekana ukawa umebakiza wiki, hakuna anayejua maisha yake. Heri ugeuke, heri umgeukie Mungu wako, bado nafasi ingalipo. Hebu tuimbe.